Kana li Daudi ad'iyatan yad'u biha rabba. Nabii Daudi alikuwa ana dua yake mwenyewe anamuomba Mola wake. Nabii Daudi alipata wadhifa katika umri wake wa ujana, na Nabii Daudi Allah akamrundikia vipaji vingi mahala pamoja. Alikuwa mfalme, halafu kapewa utume, alikuwa msomi na alikuwa tajiri. Alikuwa na utajiri mkubwa ambao aliupata kwa kazi ya kufanya kwa mkono wake mwenyewe, sio mali ya kunyang'anya nyang'anya. Daudi alikuwa yuko vizuri. Lakini Daudi katika umri wake huo mdogo, kwa imani yake na tauhidi aliyokuwa nayo, alimuomba Mola wake maombi 8. Kasema, Allahumma inni as'aluka arba'an wa a'udhu bika min arba'in. Mola wangu, ninakuomba mambo manne, unipe manne, na ninajikinga kwako na mambo manne. Haya manne niepushie, manne nipe, manne usije ukanipa. Manne aliyoomba Daudi kasema, as'aluka lisanan dhakira wa qalban shakira wa badanan ala albala'i sabira wa zawjatan tu'inuni ala umuri dini wa dunyaya. Mambo manne aliyoomba. Mola wangu, ninakuomba unipe ulimi utakaokuwa unakutaja wewe mara kwa mara. Sisi ndimi zetu zinaimba tu nyimbo za Zuchu, za nani za nani, wengine husema za Kihindi, wala ilo lugha haijui, lakini kazikariri nyimbo anaimba za Kihindi, za Kizungu, za hivi, ndio hobi yake. Kumbe kuna maneno yana faida kubwa tu, yana thawabu nyingi tu, mepesi sana, lakini huwa yanadharaulika, mtu haoni faida yake. Anakwenda kushughulika kuutumia ulimi wake kutamka kwa muda mrefu maneno ya kipuuzi yasiyo na maana yoyote. Daudi kaomba ulimi wake uwe unamtaja Allah mara kwa mara. Huyu mtu mwanamume na shughuli zake ana mengi, lakini kipaumbele chake ni hicho, lisanan dhakira, nipe ulimi utakaokuwa unakutaja wewe Mola wangu mara kwa mara. Wa qalban shakira, naomba unipe na moyo wenye shukurani, moyo wangu uwe una shukurani. Au mapokezi mengine imekuja wa qalban khashia, nipe moyo mnyenyekevu utakaokuwa unakubaliana na matakwa yako. Moyo wangu upende kile ambacho wewe unapenda. Na la tatu akasema wabadanan, na kuomba unipe mwili ala albalai sabira, utakaokuwa na uwezo wa kustahamili shida, tabu, adhabu. Daudi alikuwa mwanajeshi tangu umri wake wa udogo, ni mwanajeshi, na nchi yake mara kwa mara inaingia vitani. Sasa vita silele mama. Askari huyu kaomba Allah ampe mwili wa kikomando utakaokuwa kwenye mikiki mikiki yoyote ile ya shida unavumilia. Kama huna mwili wa kuvumilia, utasema dini yenyewe kama ndio hivyo, mie basi bana naachana nayo, asiwezi shida. Kaomba apewe mwili utakaostahimili mazingira ya kazi yake. Matatu hayo. Lakini la nne kaomba wazaujatan, ninakuomba unipe mke tuainuni ala umuri dini wa duniaya, nipe mke atakayekuwa ni msaada kwangu kwenye mambo yangu ya dini na mambo yangu ya dunia. Tukipanga na kujadili masala ya ibada, mke wangu tuwe tuko pamoja, anapenda. Sio simama tuswali, swali tume nimejichokea hapa, tume za kutwa na hii, hata wakati kukaa tu ukasema kidogo na Mola wako, hasina time hiyo, niachie, nimechoka. Hakutaka mke wa aina hiyo Daudi. Kasema nataka unipe mke tuainuni, al-i'ana ni msaada, nipe mke msaidizi, awe ni msaidizi wangu ala umuri dini, kwenye mambo yangu ya kidini, wa dunia na mambo yangu ya kidunia. Kama nilivyosema, alikuwa ni mtu tajiri. Kwa hiyo kwenye masala ya mali, biashara na uchumi, anisaidie tushirikiane. Kwa Kwenye mambo ya ibada, tukija kwenye miamala ya ibada, anisaidie tuwe tuko pamoja. Nataka unipe mke ambaye mimi na yeye tutakuwa ni pea inayoendana. Ukipata tofauti ndio yatakuja kuwa kama hayo ya Nuhu na Lut. Mmenifahamu vizuri? Na Mtume katuhusia kuhusu suala la ndoa, kawahusia wanaume na kawahusia wanawake. Wanaume wakitaka kuoa, Mtume kasema chagueni mwanamke mwenye dini. Kwa hiyo vipi kutafuta mchumba, usiangalie figa, uzuri wa sura na shepu, utakuja kwenda mchongo. Tabia na dini yake ndio vipaumbele. Na wanawake wanakija wachumba, usiseme tu riziki imekuja, kipaumbele ukaangalia ana pesa au hana, ana gari hana. Wameambiwa watafute mchumba au amkubali mchumba mwenye dini na tabia njema. Kwa hiyo hili Daudi ndiyo lilikuwa chaguo lake, ndio kipaumbele chake. Hayo ni mambo manne aliyoomba: ulimi utakaokuwa unamtaja Allah, moyo mnyenyekevu wenye shukurani, apewe na mwili unaostahimili shida kwenye mambo yake ya kheri, na apewe mke atakayekuwa msaada kwake kwenye mambo yake ya dini na mambo yake ya dunia. Na manne yaliyojikinga nayo akasema, a'udhu bika min mali, Mola wangu ninajikinga kwako na kupata mali. Tajiri alikuwa, lakini hiyo mali aliyokuwa nayo alikuwa ana tahadhari. A'udhu bika min mali, Mola wangu ninajikinga kwako na mali yakunu wabalan alayya, mali ambayo itakuwa kwangu mimi ni adhabu, mali itakayoniangamizisha usinipe. Wayatamatau biha ghairi, alafu wakaja akastarehea mwingine. Mimi ninachuma mali inanipeleka motoni, lakini nikifa mimi nishakwenda motoni, mwingine anayerithi anakuja kustarehea, yeye hana kosa. Maana mali unaulizwa wewe ulichumaje, ulimiliki vipi, ulitumiaje? Ukishakufa umiliki wa mali ile unaenda kwa warithi wako. Warithi wakirithi hawaulizwi mali imechumwaje, haiwahusu wao, wamerithi, kwao itakuwa ni halali yao. Kama wewe uliiba ukawaachia watoto mali ya kuiba, kesi ya wizi wa mali ile hawataulizwa watoto, unaulizwa wewe ulioiba. Wewe ulinyang'anya, halafu ukafilia mbali na unyang'anyi wako, watoto wamerithi mali yako, watoto hawana kosa, wamerithi kwa baba. Kesi ya unyang'anyi wako itakukabili mwenyewe. Kwa hiyo Daudi kajikinga na hilo kwa Allah. A'udhu bika min mali, Mola wangu ninajikinga kwako na kuja kupata mali ambayo yakunu wabalan alayya, kwangu mimi itakuwa ni maangamizi. Wayatamatau biha ghairi, lakini watakuja kustarehea wengine. Usije ukanipa mali kama hiyo, mimi nipeleke motoni wastarehe wengine, sitaki. Wa a'udhu bika min waladin, na ninajikinga kwako na kupata mtoto yakunu alayya sayyida, mtoto ambaye atakuwa kwangu mimi ni bwana. Na sasa kwa umri tulionao haya mambo ni mengi maarufu. Mtoto ana sauti kwa wazazi wake. Mama kazaa mtoto wa kike, kajitahidi kumlea, kumwangalia afya yake, kampeleka shule, kasoma, wamejitahidi kubana huku na kule, wanamlipia fees. Sasa mtoto karudi chuo kikuu, yeye ndo anakuwa anawapelekesha wazee wake. Kasoma, wazee wamsikilize yeye, tena ana command, anaamrisha, hajui hata ile daraja ya wazee wake kwake. Kwa hiyo mtoto ndo kawa bwana sasa, anatoa maagizo tu, hata ushauri na saha za wazazi wake hazisikilizi. Maana yeye kasoma, yeye ana pesa, yeye ana maisha, yeye yuko hivi, marafiki zake wako Ulaya, anajulikana kimataifa. Mashaka, heshima kwa wazazi hakuna. Daudi kajikinga na hilo, usije ukanipa mtoto ambaye kwangu mimi atakuwa bwana, simtaki. Kajikinga mapema kwa Bwana, kwa Mola wake. La tatu kasema, wa a'udhu bika min jarin su'in, ninajikinga kwako na kupata jirani muovu. Jirani muovu, yani hapo nitakapoishi mimi usije ukanipa jirani muovu.
Jirani mwovu ana wasifu gani kwa mujibu wa Daudi? Kasema idha raa minni sharran adaha au adhaa, anapoona shari kwangu anaitangaza, ananipakazia mabaya yangu. Na bila shaka ni lengo la kumvunjia mtu heshima au kumdharaulisha. Wa idha raa minni khairan ankara, lakini anapoona kheri yoyote kwangu anachukia. Usinipe jirani ambaye shari zangu anazitangaza haraka tu, lakini kheri zangu zinamuuma, anachukia, hapendi mafanikio na maendeleo yangu. Jirani kama huyo usinipe. Jirani anakuwa ndo ndugu yako wa karibu. Ndugu zako wako mbali, lakini likufike akusaidie jirani. Umeingia kwenye mtihani akuhifadhi jirani. Hasa jirani mwenyewe mkorofi, kakataa jirani kama huyo. Matatu hayo waliojikinga: kajikinga na mtoto atakayekuwa bwana, kajikinga na mali itakayompeleka motoni akastarehea mwingine, na kajikinga na jirani muovu ambaye anakashifu mabaya yake, lakini mazuri yake yanamuuma. Lakini la nne alojikinga nalo ni mke pia. Kule kaomba mke mwema atakayekuwa msaada kwake katika aliyoomba. Aliyojikinga nayo la nne ni mke vile vile, lakini kasema wa a'udhu bika min zawjatin tushayibuni qabla almashib, Mola wangu ninajikinga kwako usije ukanipa mke atakayenizeesha kabla ya siku zangu za kuzeeka kufika. A'udhu bika min zawjatin, ninajikinga kwako na kupata mke tushayibuni, atakayenifanya niote mvi kabla almashibi, kabla ya siku zangu za kuota mvi. Maana majumbani mna mambo, watu wanasema nyumba kunga, mambo ya nyumba kunga. Ushahangaika huko, umepapatua, usema nende nyumbani nikapumzike, nimechoka. Ukirudi nyumbani ndo moto unawaka upya, unasema afadhali ningeenda kulala msikitini. Watu wa dhuhuri utakuta wamejifungulia feni hivyo wamelala msikitini. Nyumba yake njema nayo hakukaliki, fujo za ndani, gugu la mke na hivi na hivi. Basi kama hamuendani kwenye pea, mambo hayanyooki, haiwi sawa sawa. Inabaki tena mwingine anastahimili tu, ndo kama alivyostahimili yule alosema nimeambiwa ni muoe huyu ndo nimepunguziwa mtihani. Lakini ndani ya nyumba namo mnakuwa na mitihani migumu. Kwa leo inshallah tuishie hapo. Tumejifunza kwamba Ramadhani inatufunza uchamungu, na Allah ametuhimiza kwenye aya tulizozisoma tatu uchamungu. Na uchamungu ni maisha ya kufuata utaratibu. Katuletea mitume tuwaheshimu na kuwatii kwenye waliotuagiza, na Allah katuletea vitabu tuvisome na tuyafahamu yaliyomo ndani yake na kuyafanyia kazi. Huo ndo uchamungu. Tukifanya hivyo tutakuwa tumetumia dakika zetu vizuri, na yote tunayoyafanya yatahesabiwa ni amali njema. Siku ya kupasishwa amali zetu zitakuwa na maksi za kutosha, zitatupa mafanikio ya daraja zuri la juu peponi. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.